Gharama kama nilivyosema kuhusu kupata hizi nafasi. Ukiingia kwenye mitandao sasa hivi kuna matangazo yana circulate kuhusu hizi ajira. Sasa isitokee mtu yeyote kutoka upande wowote wa nchi au nje ya nchi akamshawishi mtu kutoa kitu chochote kwa ajili ya kupata hizi fursa za ajira. Hilo ni angalizo la kwanza. Lakini la pili, nilitaka nitoe ufafanuzi kwamba bomba hili linapita katika mikoa 8 na linapita katika wilaya 24, linapita katika vijiji 184. Sasa isije pia ikaeleweka kwamba watu wa mikoa ile inayopitiwa na bomba hili ndio peke yao wanatakiwa au wana fursa ya kupata hizi nafasi. Nafasi hizi ni za Watanzania wote, mikoa yote na upande wowote wa Tanzania. Kwa hiyo nilitaka nitoe pia ufafanuzi huo. Lakini jingine nilitaka nitoe ufafanuzi kuhusu nilikuwa nasikiliza leo baadhi ya vyombo kwamba mbona nafasi hizi kwa jinsi hali ilivyo yawezekana kukawa na rushwa. Niwahakikishie, sisi katika sehemu yetu ya kazi rushwa ni adui namba moja. Watumishi wetu wana maadili na hawajihusishi na rushwa. Endapo itatokea katika hali yoyote ile, naomba mripoti taarifa hizo zitolewe kwa mtendaji mkuu. Lakini katika hali yoyote ile hakutakuwa na rushwa. Na hivyo Watanzania ni watoe wasiwasi kwamba swala hili si swala la mzaha, kwa sababu lina maslahi mapana ya nchi. Watanzania wajitokeze kwa sifa zao waweze kupata hizi ajira. Na la mwisho nilikuwa nimelisema mwanzo kwamba sisi waandishi wa habari ndio moyo wa kupeleka taarifa kwa wananchi. Uzalendo wetu tuweke mbele kwa kutumia vyombo vyetu. Kalamu zenu ndio zinaweza kutusaidia sisi kama Watanzania kuweza kufikisha hizi taarifa haraka na kwa wakati kwa Watanzania wote.